The Memory ya MK Media TZ ndio imewadia hivyo, mtazamaji wa MK Media TZ. Ndani ya Memory tunapata kuangalia watu au vitu vya kale, tunapata historia mbalimbali juu ya watu ama vitu hivyo. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini tufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook tunapatikana kama MK Media TZ. Mimi ni Isaya Mwani. Karibu sana tuweze kukitazama kile ambacho nimekuandalia hii leo. Tupo nchini Misri huko kwa mafarao. Basi leo tunaenda kuitazama historia fupi ya piramid za Giza. Ikumbuke kwamba nchi ya Misri inasifika sana kwa zile piramidi na inatembelewa na watalii wengi sana kwa mwaka. Tuzitazame piramidi za Giza, ni nini hiki na ndani yake kuna nini hasa? Karibu mtazamaji tuweze kuzitazama piramidi za Giza. Piramidi za Giza ni kati ya majengo yanayojulikana zaidi duniani. Pamoja na mava mengine, ni sehemu ya makaburi ya Giza yaliyokuwa mahali pa kuzikwa wafalme wa Misri na wakubwa wa miliki yao kwa muda wa miaka 2500. Piramidi hizi za Giza, mtazamaji wa MK Media TZ, ziko kando kando ya bonde la mto Naili karibu na mji wa Giza, takriban kilomita 15 kutoka Cairo, mji mkuu wa Misri. Nimekwambia hapo awali kwamba ndani yake kuna makaburi. Tuweze kuitazama historia ya maeneo ya makaburi ya Giza kwa ujumla. Makaburi ya kwanza yalijengwa huko tangu chanzo cha milki ya kale takriban miaka 3000 kabla ya Kristo. Wakati wa nasaba ya nne ya Misri, eneo la makaburi hayo liliongezeka sifa kwa sababu wafalme Cheops, Khephren na Mykerinos waliamua kujenga huko piramidi kwa ajili ya makaburi yao wenyewe. Kutokana na ujenzi wa makaburi ya kifalme, ndugu wa familia zao na maafisa wa juu walizikwa huko pia hadi mwisho wa nasaba ya saba ya Misri. Baada ya hapo, na kwa sababu ya kuhamishwa kwa mji mkuu wa milki kwenye kusini ya nchi, umuhimu wa eneo la makaburi ya Giza ulipungua. Mazishi ya maana yalitokea tena wakati wa nasaba za mwisho za Misri katika vipindi vya kuvamiwa na Uajemi. Eneo kubwa la makaburi ya Giza hujulikana hasa kutokana na piramidi kubwa pamoja na Sphinx kubwa zilizokuwa maarufu tayari katika nyakati za kale. Mwanahistoria wa Ugiriki wa kale aliyeitwa Herodoti alizihesabu kati ya maajabu saba ya dunia tangu siku zile miaka ya 2500 iliyopita zilitembelewa na watalii. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, piramidi hizi hutembelewa na watalii wengi sana kwa mwaka. Kwa hiyo walianza kutembelea hapo tangu miaka 2500 iliyopita. Ni pale katika nchi ya Misri, kaskazini mwa bara la Afrika. Piramidi tatu kubwa zinajulikana kufuatana na majina ya Kigiriki ya mafarao au wafalme wa Misri waliozikwa ndani yao, yaani piramidi za Cheops, Khephren pamoja na Mykerinos. Piramidi za Cheops na Khephren zipo karibu kimo kimoja. Ile ya Cheops ni kubwa kidogo, lakini ile ya Khephren inaonekana kubwa kwa macho kwa sababu imejengwa juu ya ardhi ya juu kiasi kwamba ukiitazama kwa macho inafika juu zaidi. Tutazame watawala walioweza kutawala hapo, majina yao Kigiriki pamoja na Kimisri, lakini pia miaka aliyoweza kutawala pamoja na kimo cha urefu wa piramidi hizo cha kipindi hiko na kimo cha sasa. Basi tutaweza kupata nini ambacho kinaendelea huko nchini Misri. Tukianza kuitazama piramidi ya Cheops. Cheops ni Kigiriki, lakini kwa upande wa Misri wao wanaita Khufu. Mfalme hapa aliweza kutawala mnamo miaka 2620 mpaka 2580 kabla ya Kristo. Kimo asilia cha piramidi hii ni meta 146.1, wakati kimo cha leo au kimo cha sasa ni meta 138.75. Kipimo cha upande wa msingi ni meta 230. Hiyo ni piramidi ya Cheops ambayo Kimisri tunaita Khufu. Piramidi ya Khephren, hiki ni Kigiriki, lakini kwa upande wa Misri wao wanaita Khafre.
Mtawala aliweza kutawala kutoka miaka ya 2558 mpaka 2532. Unaweza kuona hapo bado ni kabla ya Kristo, kwa hiyo miaka lazima ianze juu kushuka chini. Kimo asilia cha urefu wa piramidi hii ni meta 143.6, wakati kimo cha leo ni meta 136.4 na kimo cha upande wa msingi ni meta 215.25. Mtazamaji, hiyo ni piramidi ya Khafre ambapo wao Misri wanaita Khafre. Piramidi ya tatu na ya mwisho ni piramidi ya Mykerinos. Hiki ni Kigiriki, lakini kwa upande wa Misri wanaita Menkua. Piramidi hizi hazijatofautiana kwa upande wa utawala na piramidi za Khafre, ambapo tumeweza kuona mtawala alianza kutawala toka miaka ya 2558 hadi 2532 kabla ya Kristo. Piramidi hizi kimo asilia ni meta 65.55, wakati kimo cha leo ni meta 62. Kimo cha upande wa msingi, piramidi hizi za Mykerinos zina ukubwa wa meta 102.2. Piramidi hizi zote hazikukaa peke yake, bali zilijengwa pamoja na majengo kando yake. Kila piramidi ilikuwa na mahekalu mawili ambako makuhani walitoa sadaka kwa ajili ya roho za mafarao marehemu peponi. Hekalu la kwanza lilijengwa mbali kidogo kwenye chanzo cha barabara ya maandamano yaliyoendelea hadi hekalu la pili karibu na piramidi. Njia hizo za maandamano zilitumiwa hasa wakati wa sherehe za kumbukumbu za farao. Kwa kawaida, malkia, yani wake wa farao, walizikwa katika piramidi ndogo au makaburi mengine kando ya piramidi kubwa. Piramidi za Cheops na Mykerinos huwa na piramidi tatu za malkia wa kila mfalme. Kwenye piramidi za Khafre hakuna makaburi ya malkia yaliyotambuliwa. Tangu siku za kale watu walichukua mawe kutoka majengo ya Misri na kuyatumia katika majengo ya nyakati zao. Hii ndiyo sababu kwamba kimo cha piramidi kimepungua na hasa mawe mazuri yaliyofunika nyuso za piramidi yamepotea. Katika karne ya 12 baada ya Kristo, mtawala wa Misri Al-Malik Al-Aziz Othman bin Yusuf alijaribu kubomoa piramidi akitazama kama ushahidi wa upagani wa kale. Wafanyakazi walianza kukata mawe kutoka piramidi ndogo ya Mykerinos, lakini ikionekana kwamba kazi ya kubomoa labda ingekuwa ghali sawa na kujenga. Baada ya miezi kadhaa, shughuli hizo zilisimamishwa na hadi leo kuna pengo katika ukuta wa kaskazini. Naam, mtazamaji wa MK Media TZ, hiyo ni historia juu ya piramidi za Giza pale nchini Misri. Ili uendelee kuwa karibu zaidi, subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini tufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook tunapatikana kama MK Media TZ. Jina langu ni Isaya Mwani, chao.